Kila utakapojaribu kuzungumzia ubingwa au mafanikio ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, nadhani utakuwa ni mnyimi wa fadhila kama hautomtaja Haji Sunday Manara, ambaye kwa kiasi kikubwa ni sehemu ya mafanikio ambayo Simba wameyapata, ikiwa ni pamoja na ubingwa wa mara tatu mfululizo wa msimu wa 19 na 20. Ni kweli kwamba kumekuwa na vitu vingi sana vinavyofanyika, ukiachana na wachezaji kwamba wanapambana ndani ya uwanja kuweza kuyapata matokeo ambayo wanayapata mara zote, lakini kikubwa kinachoitwa hamasa mara nyingi kimekuwa ndo kipaumbele ambacho kimekuwa kikipatikana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, na wamekipata haswa mara zote. Nadhani utakuwa ni moja kati ya watu ambao najua mtakuwa mnafuatilia moja kwa moja kuweza kujua kwa kiasi gani mafanikio ya Simba yamechangiwa kwa kiasi kikubwa na ofisa habari wao, ikiwa ni kazi yake lakini jukumu lake, na amekuwa akilifanya zaidi ya namna ambavyo nadhani imepangwa kuweza kulifanya, na utashi wake amekuwa akiongeza. Ameandika kunako ukurasa mtandao wa kijamii wa Instagram, utamsikia pia hapa akizungumza. Anasema ubingwa huu ni kwenu mashabiki wetu kokote mlipo, nyie ndo mlistahili pongezi za kwanza, nyie ndo mastaa wa kwanza. Binafsi naona bila nyie tusingekuwa machampion. Nimetupa hakinizo kokote tulipokwenda, nimetupa ujasiri hata tulipokuwa dhaifu, nimetupa kila aina ya hamasa. Nitamwomba ama nitauomba uongozi wa klabu wafanye yafuatayo, kwa kuwa kikombe hiki ni chetu hadi kiama, tutakitoa kama zawadi kwenu. Hongereni sana. Hashtag yetu wanasema bado makombe 7. Mara baada ya kuchukua matatu mfululizo, wanadai bado makombe 7 kama ilivyokuwa kauli yake awali kwamba atachukua back to back 10. Na anauliza kuna maswali? Champion 2020, this is Simba, moja kati ya bango kubwa pia ambalo limewekwa wazi kuonesha kile ambacho ni mihemeo, lakini pia furaha ya wanasimba wengi kuweza kuhakikisha kwamba mara baada ya kutangazwa makutazwa kwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, sasa Simba nguvu yao kubwa anaielekeza kunako kombe la FA ambalo pia wanalitaja, lakini pia klabu bingwa barani Afrika kama ambavyo alizungumza Mohamed Dewji. Mechi ilikuwa ni ngumu, mechi ya kibabe, mechi iliyoharibiwa na ladha ya uwanja mpira uliochezwa sana juu kuliko chini. Ukiangalia aina ya uwanja Sokoine, namna ambavyo nature ya uwanja Sokoine ilivyo, nadhani mwalimu alitakiwa kubadilisha plan mapema au kuanza na plan ya tofauti. Hata namna alivyoanza kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City, nadhani ingewezekana pia kuanza kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prison, licha kwamba ni mchezo mgumu, mchezo wa kibabe ambao uliharibiwa na ule uwanja, mpira ukachezwa sana juu kuliko chini. Tanzania Prison walianza kipindi cha kwanza na wazo la pointi 3. Kipindi cha pili Simba walipoanza kufungua mchezo, Prison wakabadili wazo na target yao ikawa ni points 1, kwa maana kwamba kutoka sare. Kitendo cha kocha wa Prison Adolf Richard kuanza na Jumanne Alfadhil Abdil Buha na Mwashilindi kulivuruga kabisa idea ya Sven kuanza na Ajib katikati na kukachafuka sana pale. Mzamiru Yassin Selembe, mechi ilimkataa Simba ilipokuwa na mpira, kilichomfanya amalize dakika 90 ni faida yake kwenye kukaba, lakini pia vinginevyo ni kwamba ulikuwa na hali ngumu sana kuweza kumaliza mchezo. Lakini ukitazama kwa kiasi kikubwa ni kwamba nilishangaa sana kama yule kipa wa Tanzania Prison Jeremia Kisubi atahojiwa na kusema ana ndoto za kuchezea Ulaya, na ile ya makipa wenye mawazo yale ya kupoteza muda kizembe hawako tena kwenye soko kwa sasa hivi. Zile beki za kati za Tanzania Prison Nurdin Chona na Mwihambi wana roho mbaya sana, wanakaba mtu na nafasi. Kuna wakati walikuwa wana slide kama wako kwenye nyasi za uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Lakini niseme ubora wa Kapombe na Shabalala kwenye mbinu za Simba. Ukitazama jana Haruna Shamte na Gadiel Michael alithibitisha kwamba wanachokikosa Simba pembeni mwa kiwanja. Furaha Gerson, damu ya Kibrazili, roho ya Manzese, hesabu zikimshinda kichwani anaanza kutembea ama kutembeza viatu. Binafsi ningependa kumwona katika mipango ya Simba msimu ujao wa 2021.
Kwangu kwa aina ya mabeki wa Tanzania Prison, kwa aina ya mbinu za Adolf na mazingira ya uwanja Sokoine, nafikiri John Raphael Bocco alistahili kuanza kama Sven alihitaji kucheza na striker mmoja. Hongera kwa uongozi wa benchi la ufundi wa wachezaji wa mashabiki wa Simba kwa kubeba taji la VPL na mechi 6 mkononi. Hayo ndio matunda ya mipango mizuri na umoja kwenye timu. Inauma lakini itabidi mzoee tu, hakuna namna nyingine. Hii ndivyo ambavyo naweza ukasema. Na hongera Simba, machampion wapya wa ligi kuu Tanzania bara ambao wameutoa mara baada ya kucheza michezo 32 ya ligi kuu Tanzania bara. Kwa kiasi kikubwa mapambano ambayo ameweza kuyafanya ndio yaliyosababisha kuweza kutoa na kupata makombe hayo. Ilikuwa mechi bora sana. Tanzania Prison ilitawala kipindi cha kwanza, Simba wakatawala kipindi cha pili. Meddie Kagere bahati ni kama imemkimbia hivi, licha ya kupewa nafasi ya kumaliza mchezo ilionekana mara chache sana, ila kuingia kwa Bocco kuliongezea nguvu. Jumanne Elfadhil utulivu wake ulifanya Prison iwe salama. Pasi zote alizozipokea alizifikisha alipotakiwa. Combination yao na Ezekia Mwashilindi imeiva kweli kweli. Hesabu za Simba kuwapanga Haruna Shamte na Gadiel Michael kwa pamoja ilipunguza nguvu ya kushambulia kupitia pembeni. Walipanda mara chache sana. Yule Kennedy Juma anazidi kuimarika. Mechi alizopangwa kwa hapa karibuni zimemjenga sana. Alimfanya Jeremia Juma akose uhuru na mpango yake yote Tanzania Prison kutumia mipira mirefu iliishia kichwani mwake. Yule nambari 21 Tanzania Prison Michael Ismail anajua sana utulivu wake, ukabaji wake ulimfanya Miraja Thumani asiwe na madhara sana kwenye lango la Tanzania Prison. Ile pacha ya Nurdin Chona na Vedatus Muhambi sio ya kitoto, mabeki katili sana hawa kunako ligi kuu Tanzania bara. Samson Mbangula amewanyima Prison ushindi. Nafasi mbili alizozipata pindi cha pili zilitosha kabisa kupata goli moja, lakini yule kipa wa Tanzania Prison Jeremia Kisubi anakera sana, nini kujiangusha vile. Hongera sana Simba kwa kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ubingwa mwingine tena. Niseme hongera sana kwa uongozi, kazi kubwa mlioifanya imedhihirika uwanjani na imedhihirika katika uwazi ulioshuhudiwa wakati mnachofanya ambacho mmekiona. Kauli ya Haji Sunday Manara wakati akizungumza moja kwa moja mara baada ya kutoa ubingwa na kumaliza mchezo Tanzania Prison kwa suluhu ya kutokufungana, yani 0-0, alizungumza moja kwa moja. Mimi naitwa Kevin Novat, tembelea ukurasa wangu wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo la Kevin Novat. Mara baada ya hapo utashare vingi zaidi, unaweza ukaacha maoni yako hapa. Mara baada ya hapo unaweza ukamsikiliza sasa Haji Sunday Manara.
Nipeni saini. Kwanza tunawashukuru sana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kwa matakwa yake na jitihada zetu kuweza kutetea ubingwa wetu na kupata ubingwa wa tatu mfululizo.
Bugatti.
Interview inaingiliwa na shangwe za wachezaji na washabiki waliokuwa nje ya hoteli ambao tunafikia, lakini kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunawapongeza sana wachezaji wetu sana sana. Imeonyesha ni timu ya ubingwa toka tulipoanza ligi kuu. Timu ya ubingwa unaanza kuiona katika mechi zilizocheza zile za mwanzo, unaona hawa watakupa kikombe. Kwa kweli wachezaji wetu wanastahili pongezi kubwa, wanastahili heshima kubwa, wanastahili kupata kila aina ya pongezi.
Back to back, back to back, back to back, back to back.
Lakini pia tunawashukuru sana technical bench, makocha wetu wote wamefanya kazi kubwa mno, wamefanya kazi ya kutukuka. Lakini siache kuwashukuru uongozi wa Simba.
Champion! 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 Leo tumechukua tena, mwakani tena tunachukua tena.
Hongera mwanangu. Hongera. Bana, Kwa hiyo kwanza nawapongeza hawa kwa niaba ya wachezaji wote wa Simba, wamefanya kazi kubwa sana, wameipigania hii nembo, wameipigania klabu, wamecheza kwa spirit kubwa toka mwanzo wa msimu. Hawajakumbana na changamoto nyingi sana. Kufungwa baadhi ya michezo ilikuwa ni sehemu ya ligi yenyewe, ndio raha ya ligi, lakini mwisho wa siku tumeweka rekodi ambayo labda Dilunga hamjui ni kwamba hakuna klabu yoyote Tanzania iliyowahi kuchukua ubingwa mechi sita kabla. Sisi tumeweka rekodi hiyo. Kwa hiyo hiyo ni historia itaishi katika na mwakani kama unavyosikia hali nyingine tumesema back to back ngapi?
Na mwakani tunaweka nyingine zaidi ya hiyo. Tunaweka nyingine zaidi ya hiyo. Back to back.
Ziko ngapi?
10 zile, 10 au 100.
10 10. Nyie tutarogwa
Tunaambiaje? Tumechukua tena, mwakani tena, tunachukua tena.
Tena Yes, champions back to back.
Champion. Back to back, back to back.
Kwa hiyo nawashukuru sana. Ratiba iliyopo ni kwamba timu inarejea asubuhi Dar es Salaam saa 3 kutoka Dar es Salaam. Kwa kweli tuna mechi kubwa ya FA na wenzetu wa Azam Jumatano. Kwa hiyo kwa sasa hatutakuwa na sherehe zote mpaka tumalize mechi, alafu tutawaambia kombe tutaenda kabidhiwa kama Dar es Salaam, kama Mtwara au kama Namungo. Wenzetu wa TFF watatupa taarifa baada ya kuwasiliana na uongozi. Lakini ni waombe washabiki wetu tupunguze sherehe mpaka tumalize mechi ya FA, au sio?
Kabisa.
Kwa sababu hiyo ni mechi muhimu sana. Tunahitaji tuchukue double ili
Sherehe. Ila kingine cha kuomba mashabiki wetu popote ambapo tutakabidhiwa kombe, kama mtu yuko Dar es Salaam, sijui yuko Mwanza, sijui yuko Mbeya, aje hiyo sehemu ya tukio.
Kabisa, yani kokote mtakaposikia na mtatoa taarifa zote. Mwaka huu tumechukua tena, mwakani tena na tena na tena na tena na tena.
Mwakani tena tunachukua tena na tena na tena na tena. Champion!